Ukiulizwa sasa hivi uko tayari kushare, yani huyo mpenzi ambaye unahusiana naye sasa hivi uko tayari kushare na mtu mwingine, majibu yako angekuwa yapi? Sasa haya ndiyo majibu ya IKOH Rose, mchumba wake Willy Paul Msafi, si ndivyo? Ambako IKOH Rose anayedaiwa kuwa mpenzi wa Willy Paul ameweka wazi kuwa hana mpango wa kubadilisha tabia ya msanii huyo kuhusu wanawake wa mitandaoni. Akizungumza kwenye mahojiano na moja ya vyombo vya habari, IKOH alisema hana shida na Willy Paul Msafi kuwasiliana na wanawake wengine kwenye DM za Insta na TikTok, kwani mara nyingi ni kwa ajili ya biashara tu. Alisema baadhi ya wanawake wa mtandaoni wanatafuta umaarufu kupitia msanii huyo na kuhoji kwa nini wanafichua mazungumzo yao na Willy Paul ili hali wao pia hupokea DM nyingi kutoka kwa wanaume wengi. Licha ya hayo, anasisitiza kuwa ni maamuzi ya Willy Paul mwenyewe kuamua, sio yeye anayeweza kumlazimisha kubadilika. Pia aliongeza kuwa hana tatizo na msanii huyo kuwa na wanawake wengi ili mradi yeye anafanya kitu sahihi. Sharing is care, alisema, huku akisisitiza kuwa hawezi kumwambia mwanaume afanye nini au asiwe na tabia fulani, na iwapo Willy Paul atataka kubadilika basi ni maamuzi yake mwenyewe. Kauli zake zimezua mjadala mtandaoni, baadhi ya watu wakimkosoa kwa kile wanachoona kuwa ni kukubali chochote ili tu abaki kwenye uhusiano na star huyo. Yani in short ni kwamba IKOH Rose habanduki na hatatoka kwa Willy Paul, awe na wanawake asiwe na wanawake, hajali. Cha msingi yeye anachojua na date na Willy Paul na mapenzi yake yanaendelea kuwa safi. Wewe unahisi nini? IKOH Rose yuko sahihi kushare au hayuko sahihi? Na ingekuwa wewe ungeweza kushare huyo mpenzi wako ambaye unahusiana naye sasa hivi, unaweza kushare na mtu mwingine yeyote? Sasa uwanja wa comment ni wako.